Jhikoman, hivi karibuni pia ulilink na baadhi ya watu ambao wanasambaza muziki. Tuambie pia experience ya kufanya nao kazi na pia movement imekuwaje baada ya kushirikiana nao mpaka hivi sasa?
Ya Slide Digital ni kampuni ya Kitanzania na Slide Digital haina mikono mingi. Unajua mara nyingi mimi nilikuwa nasambaza kupitia CD Baby. CD Baby wako based Marekani. CD Baby wanaenda iTunes. iTunes, kwa hiyo iTunes ili wakulipa wanabidi wapitie tena CD Baby warudi kwako. Kwa hiyo kila mtu anachukua commission. Kwa hiyo hapo tukifanya kazi na Slide Digital ni moja kwa moja. Unajua biashara pia inabidi kuaminiana. Tuamini makampuni ya Kitanzania. Kwa hiyo mimi sasa hivi nafanya kazi na Slide Digital na ndo wanasimamia kazi zangu na ndo wana release kupitia wao. Ukiona kazi yangu iko kwenye iTunes, ukiona iko YouTube, kwenye copyright utakuta Jhikoman slash Slide Digital.
Hem, tuzungumzie project ya Maneno. Kabla tujaja kwenye teaser ambayo unatarajia kuitoa pia collab na Sir Thomas. Hem, tuangalie vibe ya Maneno pia, mapokeo yake hapa Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania pia ipoje?
Ya Maneno kwa Tanzania kwenye jamii ya watu wa reggae imepokelewa vizuri. Lakini sijafanya media tour, sijafanya promo, kwa hiyo nimeacha yenyewe kwanza ijitetee. Lakini inafanya vizuri sana nje ya Tanzania, inafanya sana vizuri sana Uganda, inafanya vizuri sana Germany. Yeah, mpaka sasa hivi ipo kwenye mixtape nyingi za Germany. Kwa hiyo hiyo Maneno na hiyo nyimbo nimefanya na Stella Thomas inaitwa Njoo. Yote itakuwa ni kwenye EP yangu mpya ambayo naitarajia kuitoa mwaka huu. Na pia kuna nyimbo inaitwa Utukufu ambayo kama gospel hivi kidogo nimetengeneza na iko kama Niger.
Kama Afrobeat.
Afrobeat of course.
Asante sana.
Kwa hiyo muziki, sisi ni wanamuziki. Yaani mwisho wa siku tujue kwamba sisi ni wanamuziki na tufanye muziki. Tuwe wabunifu, tusijifunge kwenye box. Tayari tumeshatambulika kama ni wanamuziki wa reggae, lakini sio kigezo cha kutufunga sisi. Au vipi? Tunataka tufikie audience kubwa, lazima tufanye test mbalimbali. Tunaimba message yetu ngumu sana, message zetu ngumu, kwa hiyo zinataka zipate msaada wa muziki mzuri, muziki mtamu, ili hizo message ngumu zifike. Hatuwezi kucompromise message. Lucky Dube alishatuasa, si ndio? Anasema you can change the rhythm of playing reggae but never ever change the message. Kwa hiyo sisi kwa hii message ambayo tunaimba lazima tutengeneze, tuisindikizwe na muziki. Mimi sasa hivi nafanya pia acoustic music, yeah? Just a man and the guitar. Na nisikudanganye, nimeenda kwenye matamasha mengi kama reggae artist. Nimeenda Oslo, Norway, kuna Mela Festival, big big festival. Nimekwenda kwenye World Village Festival Finland, Malma Kulasa. Lakini kazi ya Ulaya ambayo imenipa mimi hela, nilienda kufanya show mashuleni. Nilienda mimi na gita langu. Umeelewa? Kwa unaweza kuona Jhiko ameinvest nini, muziki umemlipa, lakini sio reggae music. Kwa hiyo si wanamuziki wa reggae tusijiweke kwenye ka box. We are bigger than that. Yeah, Africa is big, is a continent. Jamaica is just an island. Kwa hiyo huwezi kuuza bara kwa ajili ya kisiwa. Yeah.
Tuliachia filamu mwaka jana na mapokeo pia yalikuwa ni mazuri. Baada ya hapo tutarajie pia movie nyingine ama series ama kitu gani pia kwenye upande wa filamu?
Yeah, kwenye filamu tunatarajia movie nyingine. Na movie hiyo nyingine inasema God Alone. Love everyone but don't trust no one. God alone. Kwa hiyo ni pia inspiration ni maisha yangu. Kwa hiyo mi bado nitakuwa main character kwenye hiyo movie. Lakini Jhikoman niko na Africa Bisa Films. Baada ya movie hiyo sasa nitaanza kuproduce movie nyingine ambazo hata mimi nitakuwa sihusiki kwenye hizo movie. Na hii movie nimeipanga nianze mwezi wa 6. God Alone.
Hivi vipi kuhusu Africa Vista Band?
Africa Bisa Band iko pale. Ukinibook leo nachukua simu moja, Norman, Amarido, Masimbi, nani, bado nakuja, tunapiga tizi, tunakuja tunakinukisha.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie kuhusu hapa Jhikoman Place. Mtu ambaye akifika hapa anapata mbali na muziki, anapata vitu vya aina gani ambavyo vitamfanya pia avutike kuja hapa mara kwa mara?
Yeah, hapa ni restaurant.
Hapa ni restaurant, kwa hiyo maana tuna jiko na hatujawabagua watu wengine. Sisi ni mavegetarian, lakini watu wote wanapata huduma zote hapa. Kwa hiyo wanaokula nyama watakula, wanaotaka kuku watakula, wanaotaka seafood, calamari, prawns, octopus wanapata kila kitu hapa, yeah. Na African dishes unapata wali, maharage, mchicha, kisamvu, nini, kila kitu kinapatikana.
E bana, hapa ni Bagamoyo na huyu ni Jhikoman na Somba pia tukipata vibe tukiwa tunafunga funga session yetu kwa leo. Naitwa Di Mateo Zayan from Kukae Moto Culture Center, mzee wa vibe. Tupate vibe kwa Jhikoman.
Toto we mzuri we, toto we mzuri we, umeumbika mfano malaika. Basi fanya bidii maneno yako yafanane na wewe.